بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Lanane katika yale ambayo ni haramu kufanyika, as-salatu indaha walau biduni istiqbalin, kusali jirani na kaburi, pembezoni mwake, nyuma yake, kuliani kwake, kushotoni kwake, walau biduni istiqbalin, hata kama kusali huko si kwa kulielekea kaburi, likawa kuliko kulia au kushoto, mbele au nyuma, ni muharramun. Wa fihi ahadith, na katika hili zimekuja hadith. Al-awwal, hadithi ya kwanza, anasema rahimahullah, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, al-ardu kulluha masjidun, ardhi yote ni msikiti, ardhi yote ni msikiti. Masjid maana yake mawdhi'un lilibada, ni sehemu inayofaa kutekeleza ibada. Illa almaqbarata walhammam, isipokuwa eneo la makaburi, walhammam, na chooni au na vyooni. Ukitoa vyooni na makaburini, basi sehemu iliyobaki ni sehemu ya kutekeleza ibada, isipokuwa yale yaliyokuja katika makatazo, mfano kuswali katika zizi la ngamia, amekataza Mtume pia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi. Na hili la kwamba ardhi yote ni masjidan wa tahur, ni sehemu ya kutekeleza ibada na ni zana za kujitaharishia, ni katika yale mambo ambayo maalumu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Naam, ni maalumu ardhi yote hii kwamba yafaa kutekeleza ibada, lakini kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume katika ile hadith mashuhur, u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, katika hayo ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa mimi ardhi yote hii kuwa ni sehemu inayofaa kutekeleza ibada na ni zana za kujitaharishia kwa aliyekosa maji anatayammam, jambo ambalo halikuwepo kwa mitume na manabii waliotangulia kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa lazima wakasali katika masinagogi yao au wakasali katika mahekalu. Hata kama mtu yuko shamba, hata kama mtu yuko baharini, atakiwa atoke huko aende kwenye masinagogi akasali. Lakini sisi popote pale ambapo mja katika umma huu amedirikiwa na sala, muda wa kuwa ni sehemu ya kufaa kuswali na asali, ila hali msikiti uko mbali naye na asali, isipokuwa almaqbara walhammam. Akhrajahu ashabu sunani al-arba'a illa an-nasa'iyya wa ghayruhum bisanadin sahih ala shart ash-shaykhayn, kama qala al-hakim wa wafaqahu adh-dhahabi wa u'illa bil-irsal, na imetiwa illa hii kwamba ni hadithu mursal walaysa bishay, lakini dosari iliyotiwa si kitu, walau sullima bih, hata kama tukijalia juu ya uwepo wake si kitu. Faqad jaa min tariqin ukhra, kwani pia imekuja katika njia nyingine, salima min al-irsal, iliyosalimika kutokamana na irsal. Wa hiya ala sharti muslimin, nayo hiyo ipo katika sharti ya Muslim. Waqad fassaltu al-qawla fi dhalik, na kwa hakika nimepambanua kauli juu ya suala hilo, fi thamari al-mustatab, katika kitabu ath-thamaru al-mustatab fi fiqh as-sunnati wal-kitab. Kitabu wanasema ulama lau kingelikuwa kimekamilika, lakini amekufa Sheikh rahimahullah hajakikamilisha, kimetolewa katika mijalladi miwili, na ni kitabu nafisun fi babe, nafis, kitabu safi kabisa katika masala yake, kipo katika mijalladi miwili, athamaru almustatab fi fiqh sunnah wal kitab. Anasema waqad fassaltu alqawla fi dhalika fi ath-thamari almustatab fi almabhath as-sadis, katika mabhath ya sita, Min as-sala, alipokuwa akizungumzia sala. Wanasema wengine lau kingelikamilika lakana ujubata al-asri, ingekuwa hiki kitabu ni ajabu ya zama hizi, jinsi alivyotulia Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi katika hicho kitabu. Mahalu shahid katika hii hadith, al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbara. Aliposema makbara ni maeneo yenye makaburi, hakusema kwamba makaburi yawe ya mbele yawe katikati. Sehemu yenye makaburi haifai kuswali, si lazima kaburi liwe mbele. Hadithi imesema illa al-maqbara, na haikusema makbara wapi, mbele nyuma wapi. Kwa hiyo kwenye maeneo ya makaburi haifai kuswali, ndivyo ilivyokuja hadithi. Athani, hadithi ya pili, an Anas, kutoka kwa Anas ibn Malik ibn Nadhr radiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama naha 'ani as-salati baina al-qubur, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wa sallama naha, amekataza, 'ani as-salah, kuhusiana na kusali, baina al-qubur, baina ya makaburi. Kwa ukisema baina, maana yake kuna makaburi ambayo yatakuwa kwa nyuma yako, kuna makaburi yatakuwa yako ubavuni mwako, kuliani na kushotoni, na ambayo yatakuwa yako mbele. Rawahu al-Bazzar min turuqin an Anas. Qala al-Haythami, amesema al-Imam al-Haythami katika al-Majma' az-Zawaid, wa rijaluhu rijalu sahih. Qultu, nimesema, na msemaji na al-Allama al-Albani rahimahullah, warawahu Ibn al-A'rabi, pia ameipokea Ibn al-A'rabi katika mu'jami wake, wa Tabarani fi al-Awsat, na kadhalika al-Imam at-Tabarani katika mu'jam wake al-Awsat, wa Dhiya al-Maqdisi, na al-Imam ad-Diya katika al-Ahadith al-Mukhtara. Wazadu, hawa wakazidisha, yani kwenye riwaya aliyopokea Ibn al-A'rabi na al-Imam at-Tabarani na ad-Diya al-Maqdisi wakaongezea ala al-janaiz, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha 'ani as-salati baina al-quburi 'ala al-janaiz, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kusali baina ya makaburi, yani kusalia majeneza. Kwa hiyo kuna riwaya mbili, kuna riwaya ambayo kwamba imetaja kwa itlaq ambayo ameipokea al-Imam al-Bazzar, na akasema al-Imam al-Haythami rijaluhu rijalu sahih. Hii imekuja kwa itlaq, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali kwenye makaburi, na kuna riwaya kusali kwenye makaburi sala ya jeneza. Zote mbili ni hadithi, zote mbili ni hadithi. Naam. Athalithu, hadithi ya tatu, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, jaliani katika majumba yenu zipatikane baadhi ya swala zenu kuswaliwa, ili msizifananishe nyumba zenu na makaburi. Akasema wala tattakhiduha kubura, na wala msiyajalie majumba yenu kuwa ni sawa na makaburi. Maana yake nini? Makaburini hakuswaliwi, makaburini hakuswaliwi, haifai kuswali kwenye makaburi. Naam. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad. الرابع، حديث أنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، كتوكف أبو هريرة أمسام رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمسام متمي الله صلى الله عليه وسلم، لا تجعلوا بيوتكم مقابرا، msiyajalie majumba yenu kuwa mithili ya makaburi. Inna shaitana, kwani hakika shaitan, yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, kwani hakika shaitan anakimbia, min albaiti alladhi, kuikimbia nyumba ile ambayo tuqra'u fihi suratul Baqara, husomwa ndani yake suratul Baqara. Hii ni dalili, la taj'alu buyutakum maqabir, msizijalie nyumba zenu kuwa ni makaburi, kwa kuwa makaburini watu hawasomi Qur'an, kadhalika makaburini watu hawasali, na kwenye sala pia kuna kisomo cha Qur'an. Akhrajahu Muslimun, ameitaja al-Imam Muslim. وقد ترجم البخاري للحديث الثالث بقوله، na al-Imam al-Bukhari hadithi ya tatu ameitengenezea unwani ya mlango akaita babu karahiyati salati fil maqabir, Mlango unaozungumzia uharamu wa kusali kwenye makaburi, kwa sababu alkarahia mbele ya wanawazuoni waliotangulia kwa wao ni at-tahrim, na Bukhari ni katika wao. Babu karahiyati salati fil maqabiri, mlango unaozungumzia machukivu ya kusali kwenye makaburi, machukivu ya haramu. Hutajwa neno haram, jambo la haramu kwa ismu ya chukivu, karahia. Mfano Allah anasema wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan. Hakusema waharrama, hakusema waharrama alaykum, akasema wakaraha, makruhu. Amekarahisha kwenu ukafiri na ufasiki na maasi. Je, ni makruhu haya? Ukafiri ni makruhu. Kwa hiyo karaha ilaikum maana harama alaikum, ameharamisha juu yenu ukafiri na ufasiki na maasia. Na katika hadith sahihi, inna Allaha kariha lakum qila wa qala, naweza kusema Allah anachukia kwenu qila wa qala, na kuombaomba sana, kasrata sual wa idaa'at almal, la kupoteza mali. Kupoteza mali ni makruhu? Kupoteza mali ni haram. Kariha lakum qila wa qala, harrama dhalik, wa kasrata as-su'al harrama dhalik, wa idaa'at al-mal harrama dhalik. Dhahir? Naam. Anasema babu karahiyati salati fil maqabiri, mlango wa uchukivu, uchukivu wa uharamu kusali katika makaburi. Mlango huo ameweka al-Imam al-Bukhari chini ya hadithi ya tatu ambayo ni hadithi ya Abdullah bin Umar, ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura. Anasema rahimahullahu ta'ala, wabayana wajha dhalik, na akabainisha wajhi wa hilo Al-Hafidh ambaye ni Ibn Hajar Al-Asqalani fi sharhihi, katika sharhi yake akisherehesha Sahihi al-Bukhari. Yaitwaje sharhi yake? Fathul Bari. Faqala ma mukhtasaruhu, akasema maneno yale ambayo mukhtasari wake ni huu: istanbata min qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadith la tattakhidhuha qubura. Istanbata, ameleta istinbat, ametoa tija ya kiilmu, ametoa tija ya kiilmu min qawlihi, kutoka katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, katika hadith ambayo ni hadithi ya tatu, hadithi ya Abdullah bin Umar, ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura, zijalieni baadhi ya sala zenu muzisali majumbani mwenu, wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Anasema al-Hafidh, istanbata, ametoa tija ya kiilmu. Nani? Nani huyo? Al-Bukhari. Al-Bukhari aliyeweka mlango babu karahiyatu salati fil maqabir. Istanbata, ametoa istinbat, tija za kiilmu, min qawlihi, kutoka katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hadith, katika hadithi. Hadithi gani? Alhadithu thalith, hadithi ya tatu ya Abdullah ibn Umar, la tattakhidhuha qubura, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Anna alqubura laysat bimahallin lilibada, kwamba makaburini si sehemu ya kusali, si sehemu ya kutekeleza ibada. Fatakunu salatu fiha makruhatan, hivyo sala sehemu hizo makruha huwa zinachukiza, uchukizaji wa uharamu. وقد نازع الإسماعيلي المصنف في هذه الترجمة. وقد نازع الإسماعيلي، الإمام الإسماعيلي نازع المصنف، amezozana na mtunzi, amegombana naye, kwa maana hakuafikiana naye, hakuafikiana naye. Fi hadhihi tarjama, katika tarjama hii, babu karahiyati salati fil maqabir. Faqala, akasema al-Ismaili, alhadithu dalun ala karahati salati fil qabri. Hadithi hii anampinga al-Imam al-Bukhari kwa hiyo unwani aliyoiweka, babu karahiyati salati fil maqabiri, katika makaburi. Alhadithu, anasema Ismaili akizozana na al-Imam al-Bukhari, Alhadithu dalun, hadithi hii bwana yajulisha ala karahati salati fil qabri, juu ya umakruhu wa kuswali swala ndani ya kaburi. La fil maqabiri, sio kwamba yakataza kuswali kwenye makaburi. Hadithi hii yazungumzia suala la umakruhu wa kuswali ndani ya kaburi, sio kuswali kwenye makaburi. Qultu, nimesema, na msemaji ni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Qad warada bilafdhi al-maqabir, kama hoja ni kwamba hadithi imetaja neno kaburi, basi pia imekuja lafdhi likitaja makaburi. Kwa utasemaje Ismaili katika hayo? Yani kama unamnanga Bukhari kwa kupitia kwamba kuna hadithi umeiona imetaja kaburi, mbona pia zimekuja hadithi nyingine zikitaja makaburi? Wasemaje hapo Ismaili? Kana kwamba anamjibu al-Ismaili. Nani huyo? Al-Hafidh Ibn Hajar. Qultu, nimesema, msemaji ni nani? Al-Hafidh rahimahullah. Qad warada bilafdhi al-maqabiri, limekuja lafdhi la neno maqabir kwa kufidisha makaburi, kama rawahu Muslimun min hadithi Abi Huraira, kama alipopokea alimamu Muslim kutoka katika hadithi ya Abu Huraira, bilafdhin, katika lafdhi yake inayosema la taj'alu buyutakum maqabira, msiyajalie majumba yenu kuwa ni sawa na makaburi. Unasemaje hapo? Ambayo ni hadithi ya 4 tuliisoma hapo. Waqala Ibn Tin, na amesema mtoto wa Tini ambaye ni Abdul Wahid bin Umar bin Abdul Wahid. Waqala Ibn Tin, amesema Ibn Tin, taawalahu al-Bukhari, ameifanyia taawili hii hadithi al-Imam al-Bukhari ala karahati salati fil maqabir, juu ya umakruh na uchukivu wa kusali fil maqabiri, katika makaburi. Wataawalahu jama'atun, na wameifanyia taawili hii hadith jama'atun, kikosi cha watu katika ulama, ala annahu innama fihi nadbu, kwamba hakika si vinginevyo ndani yake kuna himizo ila salati fil buyut, watu kusali katika majumba yao. Bukhari yeye ameifanyia taawili kwamba hadithi hii ndani yake hujenga uchukivu wa kusali katika makaburi, na wengine pia wapo, lakini wao hawakuona kama alivyoona Bukhari. Wao wameonelea kwamba hadithi hii ndani yake kuna an-nadbu, nadbu irshad, maelekezo ila salati fil buyut, kwamba watu watakikana wasali katika majumba yao. Idhil mauta la yusallun, kwa kuwa maiti hawasali. Kwa mkiambiwa msiajalie majumba yenu kuwa kama makaburi, ina maana kwamba watu wasali tu majumbani, sio kwamba haramu kusali makaburini. Na imesema hivyo idhil mauta la yusallun, kwa kuwa mauta wafu wao hawasali. Kaannahu qal, kana kwamba Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, la takunu kalmauta, msiwe kama vile wafu, alladhina la yusalluna fi buyutihim, ambao hawasali katika majumba yao. Wa hiya alquburu, na majumba yao wafu ni makaburi. Tawili hizo. Amesema fa amma jawazu salati fil maqabir, ama kujuzu na kufaa kusali kwenye makaburi, au alman'u minhu, au kuzuiliwa kwa hilo, falaisa fil hadithi ma yukhadhu minhu dhalik, katika hadithi hii hakuna kile kinachochukuliwa kwa sura hiyo, kuwakataza watu wasiswali au kuwaruhusu watu waswali, hakuna katika hadithi. Nani anasema hayo? Ibn Tin, kama alivyomnukuu Al-Hafidh. Qultu, nimesema, Al-Hafidh ndiye msemaji, Ibn Hajar, in arada annahu la yu'khadhu minhu bitariqi al-mantuqi famusallamun. In arada, kama amekusudia Ibn Tin, annahu la yu'khadhu minhu, kwamba halichukuliwi funzo kutoka katika hii hadith bitariqi al-mantuqi, kwa njia ya mantuku ya hadith, dhahiri ya maneno ya hadith, kwamba dhahiri ya maneno ya hadithi hayafidishi hayo.
Kama hivi ndivyo anavyokusudia Ibn Tini, famusallamun, basi hilo la kubaliwa kwamba mantuku ya hadith kweli haijasema hayo. Sisi tuna dalalatul mantuq na tuna dalalatul mafhum. Wa in arada nafya dhalika mutlaqan fala, wa in arada nafya dhalika mutlaqa, na kama amekusudia au ametaka kulikataa hilo moja kwa moja, hakuna uharamu wa kusali kupitia hii hadithi. Sio peke yake akasema kwamba kwa mujibu wa mantuki ya hadithi hakuna, bali akakataa moja kwa moja kwa mantuku na kwa mafuhumu. Wa in arada nafya dhalik, na kama anakusudia kulipinga hilo mutlaqa, moja kwa moja, fala, hilo halikubaliwi kutoka kwake. Kwa nini? Anasema faqad qaddamna wajha istinbati, tumeshatangulia huko nyuma kutaja wajihi wa istimbati ya hilo, kwamba naam, hadithi inafidisha uharamu juu ya uharamu wa kusali katika maeneo ya makaburi. Waqad naqala Ibn al-Mundhir, na amenukuu al-Imamu Ibn al-Mundhir an akthar ahli al-ilmi, kutoka kwa wengi katika wanawazuoni. Amenukuu nini? Annahum istadallu, kwamba wao wamejenga hoja bihadha alhadith, kutumia hadithi hii, ala anna almaqbarata laysat bimawdhi'in lis-salah, kwamba makaburini si sehemu ya kusali. Wakadha, na hivi hivi qala al-Baghawi, ndivyo alivyosema al-Imam al-Baghawi al-Shafi'i katika Sharh as-Sunna, wal-Khattabi, na al-Imam al-Khattabi al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhima. Kwa tumeshasema kwamba wao wametaja ahlul ilmi kupitia hadithi hii hii juu ya uharamu wa kutofaa kusali kwenye eneo lenye makaburi. Qultu, nimesema na msemaji na al-Allama al-Albani rahimahu, wa hadha huwa al-arjahu, na hili ambalo limesemwa la mwisho hili, huwa al-arjahu, ndilo lenye nguvu, anna al-haditha yadullu, kwamba hadithi hii inajulisha ala anna al-maqbarata laysat mawdi'an lis-salah, kwamba sehemu yenye makaburi si sehemu inayofaa kuswali, la siyama, hasa hasa bilafdhi Abi Huraira, katika lafdhi ya hadithi ya Abu Huraira ambayo ni hadithi ya 4 isemayo la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fahuwa asrahu fi dalala, kwani hadithi ya Abu Huraira hiyo asrahu fi dalala, iko wazi kabisa katika ushahidi. Wa qawlu al-Ismaili, ama qawli al-Imam al-Ismaili yadullu ala karahati as-salati fi al-qabri la fi al-maqabiri, inajulisha juu ya umakruhu wa kusali kwenye kaburi, ndani ya kaburi, la fi al-maqabir, sio kusali makaburini, la kusali ndani ya kaburi, sio kusali makaburini. Maa mukhalafatihi sariha, pamoja na kupingana kwake kwa uwazi kabisa lihadithi Abi Huraira, kupingana kwake kwa uwazi kabisa na hadithi ya Abu Huraira iliyotaja al-maqabir, la taj'alu buyutakum maqabir. Kwa hiyo yeye anasema kuswali kwenye kaburi, hadithi ya Abu Huraira imesema kuswali kwenye eneo lenye makaburi, sio ndani ya kaburi. Fala yahsunu hamlu hadithi Ibn Umar alayhi, hivyo haitofaa kuibeba hadithi ya Abdullah ibn Umar juu ya hadithi ya Abu Huraira, lianna salata fil qabri ghairu mumkina, kwa sababu kuswali ndani ya kaburi ni jambo lisilowezekana adatan, kwa ada na desturi. Yani ada inakataa kwamba mtu ameingia kwenye mwanandani anaswali pale, haiwezekani. Sababu kabri ni ile mwanandani pale, kaingia kwenye mwanandani ndani ya kabri, yaani kwenye mwanandani anaswali pale, ndio kwamba Mtume akakataza hivyo. Hili haliyumkiniki adatan, kwa ada na desturi, mazingira yanakataa, si ya kweli haya. Na yeye ndio Ibn Tini anazungumzia hayo kwamba katazo ni kuswali ndani ya kaburi. Kwa hiyo hata hadithi ya Abu Huraira akaibeba katika mbereko wa hadithi iliyotaja kaburi, Wakati ile imetaja kaburi na ile imetaja makaburi. Mbali na hivyo, kiada pia watu hawaswali ndani ya makaburi. Kwa hiyo silo ambalo limekusudiwa hilo alilolitaja nani? Ibn Tin Abdul Wahid bin Umar. Ikiwa ada inakataa hilo, fa kaifa yuhmalu kalamu shari'i alayhi, itawezekanaje sasa yachukuliwe maneno ya muweka sharia alayhi, juu ya hili ambalo haliwezekani? Yani Allah anatukataza lisilowezekana, anatukataza jambo ambalo kwamba halipo. Kaifa yuhmalu kalamu shari'i alayhi, yatachukuliwaje maneno ya muweka sharia? Ash-shari' huwa Allah, na rasul naye ni musharri'un anillah. Rasul alayhi salatu wassalam anaweka sharia kwa niaba ya Allah. Allah ndiye huwa shari' subhanahu. Wa qawlu Ibn at-Tini, na qawli ya Ibn at-Tin, chini amesema huwa min shurah sahih al-Bukhari, ni miongoni mwa washereheshaji. Ibn Tin ni miongoni mwa washereheshaji walioisherehesha Sahih al-Bukhari, na jina lake anaitwa Abdul Wahid, wasmuhu Abdul Wahid, anaitwa Abdul Wahid bin Umar bin Abdul Wahid, ni muhaddith, ni mufassir, ni faqih. Amefariki mwaka 611, karne ya 7. Sharh yake inaitwa Al-Mukhbir Al-Fasih Al-Jami' لفوائد السند البخاري الصحيح. المخبر الفصيح الجامع لفوائد سند البخاري الصحيح. وقول ابن التين، أما قول ابن التين عبد الواحد aliposema la almauta la yusallun, kwani wafu hawasali, laisa bisahih, kauli hii si kauli ya sawa sawa. Alipokuwa anaivunja ile hoja kwamba tumekatazwa, anakataa kwamba watu wamekatazwa wasiswali makaburini, bali kilichokuja katika hadithi kwa ufahamu wake ndani yake kuna anadbu, amri tu ya kuelekezwa watu waswali majumbani, kwa kuwa wafu hawaswali kwenye majumba yao. Nyinyi msiwe kama wafu, kwani wafu hawaswali kwenye majumba yao, nyinyi swalini majumbani mwenu. Sheikh anasema ama kauli ya Ibn Tini kusema kwamba wafu hawaswali majumbani mwao, ndiyo maana sisi tukatakiwa tuswali majumbani mwetu, laisa bisahih, kauli hiyo si sawa, si kweli kwamba wafu hawaswali. Li'annahu lam yarid nassun fi shar'i binafi dhalik, binafi dhalik yamfi, kwenu kuna yamfi, zote sawa. Kwangu imeandikwa binafi, kusema yanfi pia sawa, haikatai, ibara inakaa sawa bado. Li'annahu lam yarid nassun fi shar'i, kwa kuwa haijakuja nasi katika sharia, hakuna aya wala hadith, binafi dhalik, kulikanusha hilo. Wa huwa min al-umuri al-ghaibiyya, na suala la wanasali wafu makaburini au hawasali, min al-umuri al-ghaibiyya, ni miongoni mwa mambo ya ghaibu ambayo hayaonekani, allati la yanbaghi albattu fiha illa binassin, ambayo la yanbaghi albattu fiha, ambayo haitakikani albattu fiha, kukata kauli katika masala hayo, illa binassin, isipokuwa kwa nas, kwa aya au hadith. Jambo la ghaibu walizungumziaje wewe? Umeona wapi? Haya sisi tunaambiwa na wahi. Je, kuna wahi? Wadhalika mafqudun, na nasi hiyo haipo, nasi hiyo haipo. Bal kad jaa ma yubtilu itlaq alqawli bih, bali kad jaa, zimekuja dalili au imekuja dalili, ma yubtilu, ambayo dalili hiyo inabatilisha itlaq alqawli bih, kuiachilia tu kauli Ya kusema kwamba wafu hawaswali kwenye makaburi yao. Imekuja dalili inakanusha itlaqi ya kauli hiyo kwamba wafu hawaswali. Kwa nini uliachia hilo neno moja kwa moja? Umeona wapi wewe? Mbona zimekuja dalili nyingine zinaashiria kwamba kauli hiyo kana kwamba ina walaki. Wa huwa salatu Musa, nayo ni swala ya Musa alayhi salatu wassalam, fi qabrihi, akiwa ndani ya kaburi lake, kama raahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyomuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam lailata usriya bihi, ile siku ambayo kwamba alichukuliwa kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis. Hii ndio alama rawahu Muslimun, kwa yale aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake ile, nikapita sehemu nikaona kaburi la Musa, nikamwona Musa anasali ndani ya kaburi lake. Sasa itayumkinika vipi mtu aseme kwamba almauta la yusallun, alafu likawa liko sawa hilo neno lake, wafu hawasali, wakati Mtume akamwona Musa alayhi salatu wasalam anasali katika kaburi lake, na anasema lau ningelikuwepo ningekuonesheni lilipo kaburi la Musa katika hadithi. Wakadhalika salatu al-anbiya alayhim salatu wassalam, vivyo hivyo sala za manabii alayhim salam, muqtadina bih, wakimfuata na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio imamu wao, fi tilka al-laila, katika usiku ule wa Isra, kama thabata fi sahih, kama ilivyothibiti katika sahih. Mtume kawasalisha, na bila shaka tunafahamu Ibrahim alikufa, kwa hiyo akaswalisha wafu roho zao. Khilafu ipo kwa ahlul ilm kwamba hili la kuwasalisha aliwasalisha kabla ya mi'raji au baada ya mi'raj, khilaf mbele ya ahlul ilm. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah kauli yake yeye kwamba Mtume aliwasalisha wale manabii baada ya kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kule ndipo alipowaona akafahamishwa, huyu fulani, huyu ndiye Musa, huyu ndiye fulani. Na kusema kwamba aliwasalisha kabla na yeye hawatambui, la, akalitilia nguvu Al-Hafidh Ibn Kathir kwamba aliwasalisha baada al-Mi'raj. Tupo hapo khilaf. Akapinga hilo Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i, akalikubali hilo Al-Hafidh Ibn Kathir al-Shafi'i, kwa Mashafi kwa Mashafi. Bal thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, bali imethibiti kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, al-anbiya wa haya, manabii wako hai, fi kuburihim, katika makaburi yao, yusalluna, wanaswali. Wanaswali vipi? Allahu a'lam, kwa sababu wako katika uhai, sio uhai huu. Uhai waliokuwa nao huko sio uhai huu, ile ni hayatun barzakhiyya, uhai wa kibarzakhi. Sisi tuko kwenye hayatun dunyawiya, hayatun dunyawiya, maisha ya kidunia. Akhrajahu Abu Ya'la biisnadin jayyid, anasema waqad kharrajtuhu fi al-ahadith as-sahiha, silsila al-ahadith as-sahiha nambari hiyo 622. Bal qad jaa anhu sallallahu alayhi wa sallam ma huwa a'ammu mimma dhakarna, bali qad jaa anhu, imekuja hadith kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma huwa a'ammu, ambayo imeenea zaidi, mimma dhakarna, kuliko ile tuliyoitaja hapo juu kwamba manabii wako hai. Nabii Musa anaswali hapo, bado tunazungumzia manabii, lakini pia imekuja hadithi ambayo imewavuka manabii, a'ammu min dhalik.
Kwa maana kwamba wanaingia manabii na wasiokuwa wao. Wadhālika fi hadithi Abi Huraira, na hilo limekuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, fi suali almalakaini lilmu'min fi alqabri, katika maswali ya malaika wawili Munkara wa Nakir kumuuliza mu'min katika kaburi lake. Imekuja katika hiyo hadith, fayuqalu la, ataambiwa mayit, ijlis, kaa kitako. Fayajlisu, atakaa kitako mayit. Qad muthilat lahu shamsu wa qad adhanat lilghurub, anamithilishiwa mithili ya jua ambalo linaelekea kuzama kule kwenye kaburi lake. Anamithilishiwa mithili ya jua ambalo linaelekea kuzama. Fayuqalu lah, kisha anaambiwa, araaituka hadha alladhi kana fikum ma taqulu fihi, unaonaje wewe? Araaituka hadha alladhi kana fikum ma taqulu fihi, yule bwana mliokuwa naye kule, wewe unamsemaje yule? Hapa anakusudiwa Muhammadun Rasulullah. Wa madha tashhadu alayhi, na unamtolea ushuhuda gani yule bwana, unamkubali? Fayaqul, atasema mu'min, dauni, hebu kwanza niacheni, hatta usalli, mpaka niswali kwanza. Umeona hadithi hiyo? Hii inafundisha kwamba sio manabii tu, mpaka wafuasi wao. Fayakulani, watasema malaika wale kumjibu huyo mu'min, innaka satafalu, kama ni swala tu utaswali, swala utaswali, innaka satafalu. Na hii ni swala ambayo kwamba inaendana na wafu, hatuijui ikoje, haijui namna ilivyo swala hiyo isipokuwa Allahu. Kwa hiyo ni jambo la ghaibu miongoni mwa mambo yake ya ghaibu. Allah hajatufunulia katika Qur'an wala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunaitakidi kwamba wanaswali, wanasalije? Allahu a'lam. Akhrajahu Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi wa inma huwa hasan faqat, sio sahihi, ni hadithun hasan ambayo imeshuka kiwango kidogo. Lianna fihi Muhammada ibn Amri, kwa kuwa ndani yake kuna Muhammad ibn Amri, walam yahtaja bihi Muslimun, hakumjengea hoja huyo Muslim kumpokelea hadithi zake katika usul. Wa inma rawa lahu maqrunan au mutabaa, amempokelea kwa mutabaa wa shawahid. Ala kulli hal, wanasema ahlul ilmi hadithun thabit, ikiwa ni hasan bado ni hadithun thabit, taqumu bihi alhujja, inasimama hoja kupitia hadithi hii, lakini sio sahih, ni hasan na ni thabit, taqumu bihi alhujja. فهذا الحديث حديثه صريح iko wazi في أن المؤمن أيضا يصلي في قبره، kwamba mu'min kadhalika anasali katika kaburi lake. فبطل بذلك القول بأن الموتى لا يصلون، فبطل بذلك القول، ikabatilika kupitia hii hadith qawli inayosema بأن الموتى لا يصلون, kwamba wafu hawasali. Kauli hiyo ni batil. Kwa nini? Imepingana na hadithi. Watarajjaha anna almurada bihadithi Ibn Umar, na tarajjaha imepata nguvu, anna almurada bihadithi Ibn Umar, imepata nguvu ile hoja isemayo kwamba muradi wa hadithi ya Abdullah ibn Umar anna almaqbarata laysat mawdi'an lis-salah, itabaki vile vile kwamba sehemu ya makaburi si sehemu ya kusali. Kwa achana na yale yaliyosemwa na kina Ibn Tin. Wallahu a'lam. وقد دل الحديث وما ذكر معه على كراهة الصلاة في المقبرة، na imejulisha hii hadith Wama dhukira ma'ahu, na zile hadithi nyingine zilizotajwa pamoja naye hadithi hii, ala karahati salati fil maqbara, juu ya umakruh na uchukivu wa kusali kwenye makaburi. Wa hiya litahrim, na karaha hii yafidisha uharamu, lidhahiri nahi fi ba'dhiha, kwa dhahiri ya katazo jinsi lilivyokuja katika baadhi ya hadithi hizo. Wa dhahaba ba'dhu ulama, na wamekwenda kimadhehebu baadhi ya wanawazuoni, ila butlani salati fiha, juu ya kuibatilisha sala itakayosaliwa katika makaburi. Lianna nahya, kwa kuwa katazo linapokuja, yadullu ala fasadi almanhiyi an, hujulisha juu ya kuharibika kile kilichokatazwa. Hili ni jambo lina nizaa mbele ya wanawazuoni. Je, katazo linapokuja lafidisha tu uharamu wa lile jambo au hufidisha uharamu na ubatilifu? Nizaa mbele ya ahlul ilm. Wa huwa qawlu Ibn Hazm, na hiyo ndiyo kauli ya Ibn Hazm kwamba an-nahyu yadullu ala al-fasad, ala at-tahrim wal-fasad. Wakhtarahu Shaykh al-Islam, na kauli hiyo nayo ameikhitari Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wameungana na Ibn Hazm wa Shawkani na al-Imam Shawkani, bal kadhalika al-Uthaymeen rahimahullah, kwa kuwa ameibatilisha sala itakayosaliwa kwenye makaburi, batila batila, kama ilivyokuja kwenye kitabu Al-Manahi Ash-Shar'iyya, Al-Manahi Ash-Shar'iyya. وروى ابن حزم، نعم فكاء الإمام ابن حزم عن الإمام أحمد، كتوك الإمام أحمد بن حنبل أنه قال، كما مسيم أحمد بن حنبل: من صلى في مقبرة أو إلى قبر أعاد أبدا. من صلى في مقبرة، yeyote atakayesali kwenye makaburi, au ila qabrin, au akasali kulielekea kaburi. Kusali kwenye makaburi ili liko kulia, liko kushoto, liko nyuma yako, au ila qabrin, au akaswali kulielekea kaburi, liko mbele yako, aada abada, mtu huyo atairudia hiyo swala abadan, kila atakapofanya hivyo. Umeswali wapi? Kwenye kaburi, karudia swala kwenye msikiti mwingine. Umeswali wapi? Kwenye nyuma ya makaburi, karudia swala sehemu nyingine. Ina maana kwa kauli yake hii Ahmad rahimahullah anabatilisha sala iliyosaliwa katika makaburi. Thumma qala Ibn Hazm, kisha akasema Ibn Hazm Abu Muhammad rahimahullah, wa kariha salata ila alqabri wa fi almaqbara wa ala alqabri Abu Hanifa wal Auza'i wa Sufyan wa lam yara Malik bidhalika ba'sa. Wa kariha salata ila alqabri, na amechukia kusali kulitazama kaburi, na chuki kwa waliotangulia ni haram kama tulivyosema. Wa fil maqbara, na kusali kwenye eneo la kaburi. Wa ala alqabri, na kusali juu ya kaburi. Vitu vitatu hivyo: kusali kulielekea kaburi, kusali kwenye eneo lenye kaburi, kusali juu ya kaburi. Haya matatu wameyachukia wanawazuoni. Abu Hanifa, kama vile Abu Hanifa wal Auza'i, al-Imam al-Auza'i Amru Abdurrahman bin Amr, alim wa wapi? Alim wa watu wa Sham, Imam al-Auza'i katika atba'u tabi'in, ni katika wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba al-Imam al-Auza'i. Wa Sufyan, na al-Imam Sufyan, Allahu a'lam ni Thawri au bin Uyayna. Walam yara Malik bidhalika ba'sa, na Imam Malik hakuona hilo kwamba ni tatizo. Hoja yake iko wapi? Hoja yake itatajwa na wafuasi wake. Wahtaja lahu ba'du mukallidihi, wahtaja lahu, na wamemtafutia hoja baadhi mukallidihi, baadhi ya wafuasi wake wamemtengenezea hoja imamu wao, bi anna rasulallah, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama salla ala qabri almiskinati sauda, alimsalia mbona yule mama maskini mweusi mfagiaji wa msikitini, mbona alimsalia? Ndio hoja yao hiyo.
Na ilishajibiwa hii hoja. Qala Ibn Hazmi, anasema Ibn Hazmi kuwajibu kwanza hawa Malikia, wa hadha ajabun, na hili ni jambo la kustaajabisha kabisa wanalolisema hawa wafuasi wake. Wa hadha ajabun, na hili ni jambo la kustaajabisha. Nahika bihi an yakuna haulai alqaum, nahika bihi maana yake hasbuka au kafika, ndio maana yake, likutosha wewe juu ya kauli yao hii, an yakuna haulai alqaumu, kuwa hawa mabwana hawa yukhalifuna hadha alkhabara, wanakwenda kinyume na hii hadithi, fima jaa fihi, katika yale yaliyokuja ndani yake. Fala yujizuna an tusalla salatu aljinazati ala man dufin. Cha kustaajabisha hiki kwao, wanajengea hoja hadithi hii wakati huo huo katika madhehebu zao Mamalikia, la yujizuna an tusalla salatu aljinaza ala man dufina, hawajuzishi wao kwa madhehebu zao kuswaliwa maiti makaburini baada ya kuwa ameshazikwa, wao hawalikubali hilo. Thumma yastabihuna ma laysa fihi atharun minhu wala ishara, kisha wakati huo huo wanahalalisha ma laysa fihi atharun minhu, lile ambalo halina athar yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ishara, wala ishara yoyote. Kana kwamba anawaambia nyinyi, lakini si mnakataa kwa mujibu wa madhehebu zenu kumswalia maiti baada ya kuzikwa kule makaburini? Haifai. Kwa maana hata mkipewa hii hadithi si mnakataa, haifai. Sasa mbona mwaitumia hii hadithi, mwaijengea hoja juu ya masala haya? Mukhalafatan lisunani thabita, tena kwa kwenda kinyume na sunna zilizothibiti. Kana kwamba anawaambia mbona mnajigonga gonga nyinyi Malikia. Ndio maana ya maneno yake. Tumeelewana vizuri hapo? Ikiwa nyinyi hamkubali kumswalia maiti baada ya kuzikwa, moja kwa moja mkawa mmelikataa hilo. Sasa mbona mnasema kwamba yafaa kuswali makaburini kwa hoja ile ambayo sisi tunaitumia kuwaambia nyinyi yafaa kumswalia maiti makaburini? Nyinyi mwaikataa ile, lakini wakati huu mwaitafuta ile iwasaidie katika kumjengea hoja imamu wenu Imam Malik. Yeye anaonelea kwamba hakuna ubaya kuswali wapi? Kwenye makaburi. Kwa nini? Mbona mtume akamswalia yule mama kule? Tofauti baina ya kumswalia mait ambayo ile ni dua tunaita kumwombea dua, kule ni kumwombea dua, ndio maana hakuna kurukuu wala sami Allahu liman hamida. Kullu hadhihi al-athari haqqun, athari zote hizi ni haki. Fala tahillu salatu haythu dhakarna, hivyo haitofaa, si halali kuisali sala haithu dhakarna, katika eneo tulilolitaja, illa salatu aljinaza, isipokuwa sala ya kumswalia mayit, fa innaha tusalla fil maqbara, kwani yafaa kuisali makaburini kwa sharti awe maiti yuko ndani ya kaburi. Wa ala alqabri alladhi qad dufina sahibuhu, na kusali juu ya kaburi ambalo qad dufina sahibuhu, mwenye kaburi hilo alishazikwa humo ndani, yafaa kumswalia juu yake. Kama faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ama kuswalia jeneza makaburini, itokee kwamba kuna musalla umetengwa pembeni wa kuwaswalia wafu, na baina ya huo musalla na makaburi kuna kizuizi, itafaa. Sawa? Lakini kwamba tu tumeweka maiti makaburini, la, mpaka kuwa na kizuizi. Akaendelea kusema rahimahullah, nuharimu ma naha anhu, sisi tutayaharamisha yote aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wana'uddu min at-taqarrubi ila Allah ta'ala an naf'ala mithla ma fa'al. Wana'uddu, na tutalihesabu, min at-taqarrubi ila Allah ta'ala, kuwa hilo jambo ni miongoni mwa mambo ya kujikurubisha kwa Allah, an naf'ala mithla ma fa'al, sisi kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amruhu, hivyo basi amri zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nahyuhu, na makatazo yake, haqqun, yote ni haki. Kama kakataza watu wasisali makaburini, tusisali makaburini. Kama yeye alimswalia maiti baada ya kuzikwa, tutamswalia. Amri zake na makatazo yake haqqun, yote ni haki. Wa fi'luhu haqqun, na matendo yake ni haki. Wama ada dhalika fabatil, kinyume na hayo ni batil. Qultu, nimesema na msemaji ni al-Allama al-Albani rahimahullah, wa fima qalahu fi salati al-janazati nadharun. Yani unapokosea hata kama anakunukuu al-Imam al-Albani na anataka jambo katika nukuu yako, lakini ukikosea hakuachi rahimahullah. Hivi ndivyo ambavyo sisi tumemzoea. Wa fima qalahu fi salati al-janazati nadharun, na katika yale aliyoyasema yani Ibn Hazmi kuhusiana na sala ya jeneza, nadharun, kuna walakin, li'annahu la nassa ala jawaziha fi al-maqbara, kwa sababu hakuna nas, la nassa, hakuna nas ala jawaziha, juu ya kufaa kumsalia maiti makaburini. Walau kana Ibn Hazm min alqailina bilqiyas laqulna annahu qasa dhalika, na lau huyu aliyesema haya ambaye ni Ibn Hazmi angelikuwa yeye ni miongoni mwa wanaokubali qiyas, laqulna, basi tungelimpa udhuru tukasema annahu qasa dhalika ala salati ala alqabri, kwamba ameleta qiyasi juu ya as-salati ala alqabri, juu ya kufaa hilo kumswalia maiti makaburini, ameleta kiasi. Ikiwa yafaa kumswalia maiti aliyepo ndani ya kaburi, basi yafaa kumswalia maiti juu ya kaburi. Tungelisema hivyo kwa sharti angelikuwa yeye anakubali kiasi. Lakini Ibn Hazm si katika wanaoikubali kiasi, wao wanakataa, wanasema hakuna kiasi. Walakinahu yaqulu bibutlani alqiyas min aslihi, lakini yeye ni sawasawa na wenzake katika adh-Dhahiriyya ambao yaqulu bibutlani alqiyas min aslihi, wao wanakataa qiyas, wanasema juu ya ubatilifu wa qiyas kwa asli yake, yani kutoka katika asli yake, kutoka kwenye shina, yani kwa maana hawakubali qiyasi aslan. Wa salatu aljanazati fil maqbara, na sala ya jeneza makaburini, khilafu sunna, ni kinyume na sunna, allati lam ta'ti illa bisalatiha fil musalla, sunna ambayo haikuja katika kuelekeza kusalia mayit illa bisalatiha fil musalla, isipokuwa kuyasalia majeneza fil musalla, katika viwanja maalum vya kuwasalia, wa fil masjid, au ndani ya msikiti. Lakini kusalia maiti kwenye makaburi sunna haikuja na mambo hayo. Kama sabaka bayanuhu fi mahallih, kama ambavyo imeshatangulia bayana yake katika mahala pake. Bal kad jaa an-nahyu sarih, bali limeshakuja katazo la wazi, ani salati alaiha baina alqubur, juu ya kulisalia jeneza baina ya makaburi, kama fi riwayatin fi hadithi Anas, kama ilivyokuja katika riwaya ya hadithi ya Anas almadhkuri fi hadha alfasl, hadithi ya Anas iliyotajwa katika fasli hii. Wa huwa alhadithu athani minhu, nayo ni hadithi ya pili katika hii fasli, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha ani salati baina alqubur, amekataza kuswali baina ya makaburi. Hadithi imetosha kabisa kuwa ni dalili ya kukataza kuswalia jeneza makaburini.